Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, pamoja na tuliohudhuria hapa, mimi leo si msemaji. Msemaji ameanza Sheikh Hamisi Mataka, lakini kubwa zaidi tunatarajia kupata nasaha zako Mheshimiwa Mufti. Mimi nitakuja kusema, kuna siku ya kusema endapo Mwenyezi Mungu ataniwafikisha, ila leo ni siku ya kukabidhi kijiti mkoani, mkoa wa Dodoma, chini ya kiongozi wake mkuu Sheikh Mustafa. Tunakabidhi, Allahumma fashhad, Mwenyezi Mungu ashuhudie kwamba tunakabidhi. Lakini Mungu ana viumbe wake, ndio nyinyi siku moja mje mseme kwamba mahakama ya kadhi chini ya naibu kadhi mkuu walikuja kukabidhi, lakini katika mashuhuda alikuwepo mufti mwenyewe, yeye ndio shahidi wa kwanza na mashuhudi wake ni shekhe wa mkoa. Shahidun wa mashhudun. Mashhudu leo ni shekhe wa mkoa, lakini mbali sio shekhe wa mkoa peke yake, na nyinyi uongozi wa mkoa ni mashuhudu leo, mnashuhudiwa kwamba mnapokea muongozo ambao lengo lake ni kwenda kukabiliana. Lengo la mwongozo huu ni kwenda kukabiliana na hali mbaya ya mmomonyoko wa maadili, ndio lengo. Kama alivyotangulia kusema Sheikh Hamisi kwamba kuanzia msikitini, imamu wa msikiti ajue leo ni mashuhudi, anashuhudiwa na malaika kwamba kuna mmomonyoko wa maadili katika msikiti wako, kuna waumini wako hawaamini kabisa kwamba riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa amnajisi mtoto wake ndiyo atapata riziki. Maimamu katika misikiti yenu mnayoswalisha hiyo, hao wanaokuja, kuna watu hawaamini kabisa kwamba riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa aende kwa mganga amwambie moja katika masharti ya yeye kupata riziki amnajisi mtoto wake, kwa sababu hao wanaoyafanya hayo ni waumini wetu. Msifikiri kwamba watu wanatoka nchi nyingine. Mmomonyoko wa maadili unaanzia kwa waumini wako. Kuna upande wa riziki na mengine. Kwa hiyo usiposimama kuwafundisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu, nani huwa razzaqu dhul quwwati almatin, huna waumini bwana, una magalasa tu yanakuja pale akiondoka. Kwa hiyo wewe imamu ndio mashuhudu, unashuhudiwa leo hapa kwamba una kazi ya kufanya msikitini kwako. Kwa hiyo sisi tunakustua, unda idara ya malezi. Kamati ya msikiti imekaa tu, haifikirii waumini wake katika uchumi, haifikirii waumini wake katika afya, haifikirii waumini wake. Sijui unadhani kwamba nani atawafikiria waumini wako?
Unashindwa hata kuorganize, kushawishi madaktari wanaoswali msikitini kwako. Mmoja katika waumini wetu ni madaktari. Tuna madaktari wengi wanasali katika misikiti yetu. Ukiwatengenezea vifaa tu vya kupima sukari, kupima pressure, ukatengeneza kijichumba kidogo, ukawaambia madaktari wale watoe lisali moja kama inavyozungumzwa siku hizi, waje pale wawapime pressure waumini wenzao, wapime damu, wapime sijui UTI, wapime nini msikitini kwako. Unapunguza ile ghasia ya watu. Huyo ameshapimwa sukari, ameshapimwa pressure katika msikiti wako, unapunguza msongamano katika hospitali kubwa zile. Lakini hatufikirii. Wewe unafikiri kwamba uimamu ni kufika wakati umefika Allahu Akbar. Wewe sio imamu, wewe ni mswalishaji. Kuna tofauti kati ya imamu na mswalishaji. Ukiwa hivyo maana wewe ni mswalishaji, sio imamu. Imamu ni yule ambaye anawaangalia waumini wake, ni mchunga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Yule mchunga anaangalia kama alivyosema Sheikh hapa, hafugi maimamu, hafugi waumini, analea waumini wake. Kwa hiyo wewe na kamati yako, na wewe imamu ndio mwenyekiti, lazima ufikirie kuunda kamati, kuunda idara ambayo itashughulika na malezi ya watoto. Waumini wako hao wanaokuja kisha ukawasalisha, wana watoto, waulize watoto wenu wako wapi? Nyinyi mnakuja kuswali hapa, watoto wenu wako wapi? Lazima ujue. Na watoto hawa wanasoma nini? Wanasoma wapi? Lazima ujue. Masaa 24 wanayamalizia wapi? Imam lazima ujue. Haya tutakuja kuyazungumza hapo tutakapokuja kuandaa semina. Leo ni siku ya kupokea mwongozo. Sheikh wa mkoa wa Dodoma anapokea pia kwa niaba ya masheikh wote wa mikoa. Yeye anapokea kwa niaba, lakini pia tutapita mikoani humo. Tutafanya kitu kama hiki kila mkoa. Sio akasema mimi Sheikh wa mkoa hajaniambia, Sheikh Mustafa hajaniambia bwana. Kama mlimpa mimi sijui. Tunampa leo apokee kwa niaba ya masheikh wote wa mikoa, lakini tutapita kila mkoa kuhakiki kwamba pokea bwana muongozo huu. Vikao vingi sana, kwa sababu tumegundua waumini wetu wana tatizo la afya ya akili. Tunaelewana? Hao waumini mnaowasalisha hao wana shida ya afya ya akili. Sasa kiboko yao ndio huyu bwana. Hiyo ni Mirembe. Kaa Sheikh hapa, kaa. Hiyo ni Mirembe, tutakaa naye, atatuongoza tunafanyaje ili tuwatibu, ili tuwahudumie waumini wetu ambao wana matatizo ya afya ya akili. Familia inakuja msikitini, wewe kama imamu lazima uwe na kitengo cha kama alivyosema Sheikh hapa, cha usuluhishi. Hiki kitengo cha usuluhishi lazima kijue kwamba kuna wengine kumbe wana matatizo ya afya ya akili. Anapokaa pale anazungumza na baba na mama, ajue pale nani ana matatizo ya afya ya akili. Lazima tuende hivyo. Bila hivyo, Mheshimiwa Rais amesema viongozi wa dini mnawapa kazi. Jamii yetu imeshikwa, imekutwa, imepatwa na mmomonyoko wa maadili. Viongozi wa dini saidieni. Hatuwezi kusaidia kwa maneno, lazima kwa vitendo. Tulipompelekea Mheshimiwa Mufti Malalamiko haya alichosema, kafanyeni utafiti basi, sio tu mnakuja mnasema talaka zimekuwa nyingi, fanyeni utafiti kwa vitendo. Tulitoka tukatembea mikoani, tukakaa na waumini na tukawauliza, tukapata kumbe 70% ya wanandoa hawajui ndoa yenyewe ni nini. Maskini
Inna lillahi.
watu wanamuona tu yule Mwanaidi nani Aisha kavaa vizuri, amepiga lipsi zake stiki zile, si mnahitaje, anapendeza. Kumbe saa nyingine ana matatizo ya afya ya akili, wanamuona Ali Khamisi anaonekana amevaa vizuri, ana kilemba, anasalisha, kumbe ana matatizo ya afya ya akili. Sema yule ndo atakuwa mume wangu, kumbe ana shida, hujui. Tukaja tukagundua hayo, tukamwendea mheshimiwa, bwana, kuna 8% wanaonyesha kwamba wana tatizo la afya ya akili. 70% wanasema hawajui ndoa nini, na wengine na wengine. Wengine wanasema kutokana na michepuko, ndoa zinavunjika kwa sababu ya michepuko, sababu ya simu. Iko kwenye taarifa yetu, tukamletea mheshimiwa Mufti, sema basi kama ni hivyo mnashauri nini? Tukamwambia sisi tunashauri kuelimisha. Sasa tushike lile moja kubwa la 70% kuelimisha. Basi nimewaruhusu, undeni idara. Tumeunda idara, tukamletea, akaizindua idara yeye mwenyewe. Maana kuna baadhi ya watu wanasema huyu Alhamisi anakurupuka kurupuka tu, kila siku kaleta hiki, kaleta hiki, kaleta hiki. Huyu hapa mwenyewe, sio Alhamisi mwenyewe. Yote anaidhinisha na mwenyewe yupo hapa, ndio akasema nakuja kushuhudia huo mwongozo. Tukaandika, tukaunda idara, idara ikakaa ikasema sasa tutengeneze mwongozo. Ikatengeneza mwongozo, na moja katika njia za kuelekea kupambana au kutatua tatizo au changamoto ya mmomonyoko wa maadili, tushushe mkoani. Mwenyewe akasema na mimi nitakuwepo siku hiyo, mwenyewe nione. Leo huyo hapa anashuhudia kukabidhi, tunamkabidhi yeye. Kazi yake ni kushuhudia tu, hana kazi nyingine. Kazi yake ya pili nasaha. Sasa ili nini? Kuna wale chawa, kuna wale wambea, sema hayo mambo ya mahakama ya kadhi ni ya ngeruko, si ya mahakama ya kadhi wala sio baraza. Mahakama ya kadhi yako chini ya mufti, yako chini ya nini? Ya ofisi ya mufti, mwenyekiti mwenyewe akiwa ni mufti mwenyewe. Mkoani mahakama ya kadhi yako chini ya shekhe wa mkoa, wilayani yako chini ya shekhe wa wilaya. Ndio utaratibu, na ndio maana tunamkabidhi shekhe wa mkoa ili ifike siku tumkabe roho, kwa sababu wewe ndio mlezi wa mahakama ya kadhi. Mbona mpaka leo haina ofisi? Mbona mpaka leo hujasimama kuunda idara? Yeye ndio atakayeshirikiana na mahakama ya kadhi kuunda idara, idara ya elimu ya mkoa, hivyo hivyo idara ya elimu ya wilaya, hivyo hivyo idara ya elimu kata. Lazima asimamie mpaka msikitini. Cheni hiyo, hilo ndio baraza, huo ndio urithi waliotuachia wazee wetu, na hiyo ndio fahari yetu. Hatuwezi kuumia kama baraza lipo hata siku moja, kwa sababu tumetengenezewa chombo. Chombo hiki kinatakiwa watendaji, wafanyaji kazi ndio nyinyi, na lazima kuwa na mwongozo, ndio huu. Leo tuna shida ya mmomonyoko wa maadili, lazima tutafute njia ya kupambana nao, ndio hii.